Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi ya hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita mimi sikujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani utata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Ndugu zangu.
Oe. Ah, niambie jamaa.
Ah, vipi blaza?
Safi kidogo.
Uko poa?
Ah.
Vipi za hapa lakini?
Ah, fresh.
Blaza umetuletea maziwa nini?
Yaani bora angekuwa maziwa mdogo wangu.
Vipi blaza, mbona kinyonge hivi?
Ila kilichonikuta huko,
Eh.
yaliyonikuta makubwa sana ndugu zangu.
Ndio.
Yaani mpaka sielewi nianzie wapi kuwaelezea.
Kwani kumetokea nini baba? Eh.
Yaani huko sina kazi tena.
Wapi kwa bosi Peter? Da, umefanyaje baba?
Hospitali kuna mkewe fulani hivi nasikia ni sio mkewe rasmi ila ni kimada.
Da, oya. Hebu mchukue jamaa soda.
Hapa.
Eh, hapo kwa jamaa. Mchukulie soda. Da, babu waliona yaani leo da, ndio ni yaani hebu niambie kwanza ilikuwa kwaje baba?
Yaani mpaka nashindwa kuelezea.
Soda gani blaza?
Ile nyeusi ile.
Blaza nyeusi ipi sasa?
Si ile na wewe nyeusi wewe, hiyo hiyo tu nyeusi.
Ah. Blaza kuna soda nyeusi nyeusi hivi, kuna Mirinda, Mirinda nyeusi. Ipi sasa kati ya hizo? Kuna Pepsi nyeusi.
Hiyo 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 ya mara ya pili.
Ya mara pili.
Kwanza hata hamu ya soda maskini ninayo basi.
Hamna, unajua kazi sasa hivi unaona mazingira ni.
Umeona bwana?
Eh.
Kuna yule nani, yule bosi wetu ana nyumba mbili. Kuna mke wake wa nani mkubwa wa nyumbani ambaye ni mama Ipi.
Eh. Eh.
Na kuna mwanamke mwingine kumbe huyo ni kimada anaitwa Blandina.
Mm. Mm.
Sawa. Sasa yani huyo ndo yani kamkabidhi mali zote kuliko mke wake wa ndoa.
Huyo Blandina huyo. Eh.
Umeona? Sasa yeye kasafiri, bosi alivyosafiri akamwachia yeye awe anafanyaje, anakuja kukagua kule mifugo.
Eh. Ah.
Hii hapa sasa blaza.
Sasa mimi ninakochunga kule.
Mfungulie.
Karibu.
Sasa mjomba, sijui niende nyumbani kwanza.
Awe kanichukue na nilio yangu sosi, si unajua.
Nini? Ah, mjomba.
Muda wa kula.
Saa 6 mjomba.
Ah, saa 6 saa 9 sasa hivi muda wa kula.
Haya sawa, ngoja mimi niende.
Eh, ila usichelewe sana, nataka nikutume.
Ah, sawa sasa hivi.
Eh?
Umeona ndugu yangu?
Eh.
Sasa baada yani kamwachia majukumu awe anafuatilia ile mifugo. Sasa kule mimi ninakochunga nipo na mdogo wake wa bosi wangu.
Eh.
Umeona?
Wa kiume. Mhm.
Sasa yule bosi wetu wa kike akija ambaye ni shemeji yetu, Yule nani mdogo wake wa bosi. Umeona? Sasa yule mdogo wake wa bosi anafanyaje?
Ah.
Amekataa, na tulimsema sana, kwa nini unamfanyia hivyo bosi wetu na kila kitu unachokitaka anakupa tena kwa wakati. Alitukana sana. Ameenda amempigia bosi Peter simu na kumwambia kuwa nani alitaka kumbaka.
Mm. Ah.
Mimi nikiwa naangalia anataka kumbaka.
Kwa hiyo ikageuza
Alipokuja bosi hakutaka hata maelewano na sisi. Yaani hakutaka hata maelezo.
hiyo siku au leo hiyo ndo leo.
Ina maana ndio leo mimi nilivyotoka sio nimelala polini, ila muda huu tumetoka kufukuzwa huko, tumefukuzwa kama mbwa. Na mdogo wake sijui kaenda wapi huko, ikasema yeye alikuwa ni anafanya masuala ya uganga uganga. Mimi nikasema kwa sababu ninafani fani na nishawahi kuongea na wewe, nije hapa ndugu yangu unistiri, sina pa kwenda.
Mm.
Nikirudi kijijini maisha magumu. Na wazazi wangu, yani ukoo mzima unanitegemea mimi. Nilichokuwa nakipata pale nikiuza vimaziwa kidogo ndo niwatumie wapate hata kifungua kinywa.
Ndio. Ah, sasa kwelo limeisha. Wewe uko vizuri.
Ndio.
Si una moyo wa kazi.
Ndio.
Tunapiga kazi.
Nitashukuru sana, ni watu wachache sana wenye moyo kama wewe.
Hamna kawaida hiyo, yaani unajua mapito tu, sisi wanaume lazima mambo kama lazima kukute tu hapo.
Sina cha kukulipa blaza.
Wewe kaa tu hapa tunapiga kazi. Si wadogo hapa waliondoka hapa. Niko naye sasa hivi mwaka wa tatu yupo hapa.
Mimi nitashukuru sana, nitakuwa mwaminifu sana kwako. Nitakuwa najituma.
Hamna shida.
Nashukuru sana bro.
Wewe karibu tu fresh, pita ndani, lete begi hiyo.
Asante.
Baadaye tenda nyumbani hapo kwa jamaa. Ngoja kae kwanza hapa hivi. Yaani usiwaze, kaa hapa bwana.
Sawa sawa.
Baadaye nini fresh. Tulia hapo maana viti, si unajua viti hamna.
Maisha yana changamoto nyingi sana ndugu yangu.
Ah, yaani kawaida, yaani hilo kwenye maisha lazima upitie. Yaani usiogope ila
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunistiri.
hamna shida bana.
Nitajituma sana.
Yaani wewe, yaani wasiwasi toa.
Sawa sawa.
Yaani hapo umekiona nimekwambia dogo nimekaa naye kama miaka 3 yupo hapa.
Sawa sawa.
Yaani kwa hiyo usiwaze hivi, ila ngoja siku mbili tatu hizi nitafanya mpango, nitakupa kwanza nguo zangu kama pea mbili hivi. Ili uzitumie siku mbili tatu hivi. Hapo habari ya chumba, kuna chumba kipo hapo nyuma hapo. Nitakuonesha ili utakuwa unakitumia pia cha kwako pia pale.
Nitashukuru sana.
Yaani usiwaze bana.
Yaani huo ni wema uliopitiliza kumsaidia mtu ambaye humjui tabia yake ipoje, mwizi au nini.
Ah, hiyo kawaida sana ile kwenye maisha sisi binadamu, kwa sababu ujue ukitaka kumfuatilia mtu mjue kwanza huyu nani, utachelewa sana. Alafu utakuwa ni kumsaidia mtu, hutosaidia mtu aina yoyote kwenye dunia.
Asante sana.
Yaani usiwaze, kaa fanya kazi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Hamna shida bwana. Kwa niendeleaje na kazi moja? Hadi kazi kuelewa kweli, kwani pige pige kwanza nimalizie hapo. Alafu tutaangalia mambo mengine bwana. Kazi imekuja muda kweli hapa. Kwani pige hapa kwanza. Wewe tulia kwanza hapo, kesho nitakuelekeza kazi zako. Sawa baba. Acha.
Nimekusubiria hapa muda wote. Ulikuwa unafanya nini?
Basi unajua mke wangu, unajua mkorofi mkorofi sana yule. Kwa hiyo nilikuwa namsubiri akitoka tu kidogo na mimi nifanye nitoke.
Kwa kishatoka.
Na ametoka, ameenda uani, kwa hiyo nikaona bora nikimbie mara moja hapa nje nikusikilize.
Ah.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Pita, mimi nilichokuitia.
Nini tena jamani?
Nisikilize basi kwanza. Pita, mimi nakupenda. Kwa hiyo unataka kuniambia umeniacha Pita, eh? Ila si unajua kama ndio umesababisha mimi hadi shule nimeacha. Nimefukuzwa chuo.
Nisikilize sasa kwanza. Nisikilize kwanza. Blandino anamjua lakini.
Namjua ndio, lakini kwani sikachelewa hata kama yes, kabla yangu mie, lakini kwani nakuwa hivyo lakini
Mkorofi Blandina. Nisikize kwanza Asha. Kwanza naweza
Bwana.
Blandina ni mkorofi. Hebu nisikize kwanza. Hebu wewe ongea hapa, mimi nakusikiliza. Sawa?
Kwa hiyo naona unitaki. Utaki hata nikushike yani, si ndio?
Sio hivyo. Hebu nisikilize, hebu niachie kwanza. Niachie kwanza. Blandina si unamjua?
Kwa hiyo yeye Blandina sikachelewa.
Hapa tupo tunaweza kawa tunaongea akawa anasikia. Hebu nisikilize. Mimi sio kwamba mimi sikutaki.
Ila
Ila sasa hivi tayari ni Blandina ambaye ni rafiki yako ndugu yangu wewe.
kwani kipindi unampata Blandina uko hujui kama rafiki yangu?
Baba.
Na wewe na Blandina ulianza na nani?
Baba.
Wewe mtoto. Mimi babako. Eh? Nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Hebu nenda kwa mfuate mama yako. Watoto wengine wakoje?
Pita na mtoto.
Mimi najua tumesimama mimi na wewe hapa. Mtoto anakuja ananiambia kanifananisha tu. Mimi alo mimi sina mtoto kama yule.
Ila picha mpaka mmefanana na yule mtoto.
Hapana bwana.
Ongea ukweli bwana, itakuwa kweli mtoto wako Pita.
Sina mtoto, si nimekwambia wewe.
Kwa hiyo basi tuongee, tuachane na hizo habari za mtoto.
Hebu nisikilize kwanza. Mimi na tuwasiliane siku nyingine.
Siku nyingine vipi kwani hapo bwana Pita mimi najua tutaonana tena bwana.
Nisikilize, listen me. Hebu tuwasiliane siku nyingine. Sawa? Umenielewa? Wewe mimi nitakutafuta.
Pita.
Nitakutafuta. Ah. Nitakutafuta bwana. Nitakutafuta nielewe bwana.
Mbembeleze. Mtu unakaza kumbembeleza lakini hakuelewi. Ah.
Mama, mama, mama. Mama. Mama, namuona baba.
Umemwona wapi?
Kule.
Mwanangu naye ushamisi baba yako tayari. Ah, njoo hapa tuongee mwanangu. Usijali mwanangu. Baba yako atakuja sawa? Sawa? Atakuja, atakuletea zawadi sawa?
Huyu naye ana kazi ya kuniweka tu hapa, sijui anatokea wapi. Muda wote huu jamani, mimi nina kazi ya kukaa tu hapa. Ah.
Nishafika.
Ah.
Mambo.
Poa vipi?
Safi, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, nilikuwa naongea peke yangu, naona muda wote tu umeniweka hapa.
Sikia. Yaani hapa nilipo nimetoka ghetto.
Ndo nini kabla ya salamu?
Ah, sawa. Mambo.
Poa vipi?
Shwari, kwema?
Kwema mzima.
Mzima. Sasa nimefika hapo nikajua upo kwa pale chini. Kila nikipiga hata simu yako naona iko busy.
Wewe nimekuelekeza kwamba nipo maeneo ya hapa, wewe sijakuelekeza wewe.
Vichochoro vingi. Sasa tuachane nayo. Bwana, ile jana nilikuwa kwa Blandina. Kaja jamaa fulani hivi. Nipo na Blandina nafanya mambo yangu. Si unajua mimi kwa Blandina. Nafanya mambo yangu. He? Nashangaa hodi, Blandina asinibadilikie. Ananibaka. Sasa na mimi natafuta nani? Ndio yange bwana, nimepigwa jana mimi mwenzio. Sasa kilichonileta hapa mpaka nakupigia. Unieleze. Uniambie ukweli.
Shika anakuja.
Uniambie ukweli kwamba je, Blandina na yule jamaa
Subiri kwanza, ngoja umepigwa.
nimepigwa kinoma. Sikia sasa. Niambie basi ukweli sasa. Yule jamaa na Blandina wapoje?
Sasa sikiza ngwambie. Kwani uko hujui kama Blandina na mume wake?
Sasa najulia wapi?
Ah, unapenda kuingilia mapenzi ya watu juu juu, hujui kama watu wana wanaume zao. Ana mume wake na huyo alokuja jana ndo bwana wake.
Sasa angekuwa mume wake si angenikataa?
Angekukataa. Wewe hujui Blandina anapenda hichi.
Ila mimi nikwambie, yule mimi nampata tu.
Unampata?
Nimepigwa bure.
Nakwambia hivi, sikiza nikwambie Abdul, umenisikia? Mume wake yule mfugaji anafuga ng'ombe. Wafanyakazi wake wenyewe akimleteaga ujinga anawachinja. Ije kuwa wewe, anayokata vipande vipande. Utajua mwenyewe unapomng'ang'ania huyo Blandina.
Usinitishe wewe.
Haya, utajua mwenyewe.
Mimi nimwache Blandina mtoto.
Mimi nikajua unaniitia nini cha maana, kumbe unanitia habari ya Blandina mimi.
Usinitishe kiivo wewe.
Utajua mwenyewe bwana.
Odi.
We Pita. Wewe. We Pita. Na mbona umsikii mtu Anayepiga hodi, sio maana yake.
Mtu gani tena?
Kwa hiyo uone pale kuna mtu. Wewe uliniambia nini? Kuna mgeni atakuja.
Karibu. Karibu. Safi, niambie.
Za siku.
Ah, salama tu, karibu.
Mbona kuadimika?
Ah, hamna bana, mambo tu yamekuwa mengi.
Bwana Pita umelala.
Vipi sasa?
Ah, sasa hebu kaa kwanza. Kama hivyo, kama nilivyokuwa nimekuambia.
Sawa.
Ehe. Kuna mifugo kwa hiyo kulikuwa na watu wanasimamia, lakini kwa bahati mbaya katikati hapa palikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo nataka kuwasimamia ile mifugo.
Sawa, nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo sasa si mwenyewe unajua au?
Ndio napajua siku kama Kimale.
Ehe, Kimale kama kwa mzee nani kule, ukifika pale kama makaburini hivi unaingia hivi.
Tayari nishapapata kule.
Ehe, kwa hiyo kule kule utakuwa unaishi kule.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kufanya, wewe utangulie, mimi nachukua vifaa hapa kadhaa, nabadilisha na nguo ili nitaukuta huko.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo ninachotaka wewe ukafanye kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Usiwafuate wale wengine wale, maana wale wana akili nani. Kwa hiyo ukafanye kazi ili mifugo iwe safi kabisa. Kama kuna matatizo mengine tutajulishana.
Sawa, kwa sababu kwa hilo hapo nitafanya kama unachotaka wewe.
Ehe, ufanye kazi. Yaani mimi nataka mtu ambaye anafanya kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hivyo. Kwa hiyo tangulia, mimi nitakukuta huko.
Sawa. Haya, naenda.
Bwana, Peter niache bwana. Bwana niache. Bwana niache.
Mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, agwe mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, agwe mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe keja, mwalilambwagwe aya, mwalilambwagwe.
Hapo kwa mganga ni wapi? Hapo. Sawa, nashukuru. Hodi. Hodi mganga. Hodi.
Karibu.
Habari za saizi?
Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Nirudi mpaka wapi mganga?
Simama hapo hapo. Anza kuja kinyume nyume. Anza kuja kinyume nyume ukiwa umevua viatu. Eleza shida yako.
Mganga, kuna binti anaitwa Blandina. Alikuwa mpenzi wangu na sasa ameniacha. Nahitaji arudi kwenye miliki yangu. Kwa gharama yoyote nitatoa.
Kijana,
Naam.
kwanza nimeshakufahamu. Nimeshakujua. Bila shaka wewe ni Abduli.
Ndiyo mganga.
Shida na wewe kidogo, sogea hapa tunaongea.
Yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe. Ingile kumuhulo yatemage ditali yangoyekeligwe.
Na wewe sasa unanilisha. Muone pale umbea tuna maki nenepi. Sasa ukoseana.
Habari zako?
Unatakiwa ukamrudie mpenzi wako.
Nikamrudie mpenzi wangu?
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe,